Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo tuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Rosa Ree pamoja na mchumba wake. Historia inasema kwamba watu hawa wameanzia enzi za sekondari, bado wanasoma, ni wapenzi wapenzi hivyo yani, lakini mwisho wa siku mpaka wamefikia hatua hii. Just imagine mtu bado mko shule, ni wachache sana. Na kumbuka mimi kipindi nasoma, mwalimu alikuwa anatuambia kwamba hivi nyie ambao mnajifanya ni wapenzi wapenzi hamtadumu, hamtadumu kwa sababu ukisha baada ya kumaliza kama ni form 4, ukishamaliza form 4 huyu hapa anapita zake hivi, unaenda hivi, mara tena inakuwa ni mengi. Kwa hiyo mara nyingi huwa wadumu. Kwa kweli ni ukweli ambao haupingiki. Mkijitahidi sana, utamaliza form 4, mtaenda form 5, form 6, mtakuwa wapenzi, lakini chuo pale kuna utengano pia, umeona? Yaani kuna vitu ambavyo lazima tu kitatokea, kitasababisha muweze kutengana. Aidha kwa mfano labda mwingine uko ni mpenzi wako, ile form 4, unamaliza form 4 pale, mwenzako anaendelea form 5, hapo yeye hapa kabaki maskani. Hiyo kitu pia inasababisha mnatengana, mapenzi yanaishia pale, hata kama mnapendana kiaje. Lakini Rosa Ree na mpenzi wake huyu wameweza kudumu toka wakiwa sekondari mpaka sasa hivi wamefikishana hatua ya kuvishana pete ya uchumba, wanakuwa rasmi. Kinachofuata hapo ni ndoa. Rosa Ree kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hizi picha tofauti tofauti akiwa na mpenzi wake. Location inaonyesha akiwa Moshi Kilimanjaro, na hisi alikuwa ameenda nyumbani kabisa kwa ajili ya mambo kama haya yafanyike kinyumbani nyumbani zaidi. Rosa Ree anaonekana mrembo kabisa, lakini sasa akianza kuimba mnasema kwamba hivi ndio yeye kule alikuwa amelegea hivi jamani. Ni kama nafani kazuri kapole nini, kako romantic anajua. Yaani sio kama kenyewe katakaa tu ni kagumu, kwa sababu kwenye nyimbo zake kanaimbaga vitu vya ajabu sana kabinti yaka sana. Yaani utafikiri sio kenyewe ka Rosa Ree, lakini hapa kalivyotulia jamani. Raha sana. Rosa Ree akaja akasema kwamba hatimaye haikuwa rahisi sana. Akamtagi pale mpenzi wake akasema he is to the beginning of forever and I love you so much. Nakupenda sana mpenzi wangu, haikuwa rahisi, tumetoka mbali sana. Akaja tena akaposti picha mbili ameziunganisha, akiwa walikuwa darasani. Mnaona hapa binti amevaa manguo ya shule pia na mshikaji hiyo the same na mambo ya type kama hivyo. Afu akaja sema kwamba pose alomwangalia ili kipindi bado anasoma na pose hili tena zinataka kufanania fanania. Anasema kwamba I never thought we could get this far jamani, sikuwahi kufikiria kama tutafikia huku, sikuwahi kufikiria kama tutafikia huku toka tukiwa tunasoma mpaka sasa hivi. My heart is full. Mrs. King, nakupenda sana kipenzi, nakupenda sana. Rosa Ree, hongera sana kwako aisee. Ni wachache sana ambao wanakuwa na mahusiano ambao yanadumu kiasi hiki, mmeanzia sekondari, mmeenda mpaka wapi wapi kule mpaka mmefikia hatua hii. Japokuwa kuna ile upside and down lazima ziwepo, kupishana hivi nini, kutengana hata miezi miwili mitatu, baadaye mnaombana msamaha, mnaendelea hivyo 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 hivyo. Mwisho wa siku mmefikia hatua nzuri sana, na Mungu awaongoze. Kama mmeweza kutoka kule kote, basi itakuwa ni ajabu sana endapo mtakuja kuachana sasa hivi. Mmeshafikia hatua ya kuvishana pete ya uchumba, vitu kama vile, mambo ni mazuri, mmeshakuwa wachumba, alafu mje muachane, jamani, inakuwa sio ushikaji. Japokuwa inawezekana, kwa sababu huenda zamani mlikuwa private, mlikuwa hamuonyeshi mapenzi yenu mtandaoni, lakini sasa hivi ameshaingia mtandaoni. Kuna wale watu ambao kazi yao wanaitagwa ni vidudu wa kuvunja mahusiano ya watu. Unajikuta wanaingia, wanakuja kwako, wanamchukua bibi wako, na unabaki unalubaluba, unatoa jicho tu. Umeshatembea naye kitambo sana. Huyo akasema kwamba Billnass akasema kwamba was sweetie, akasema my rib, akasema kwamba congratulations to you, many blessings. Akasema kwamba mkataba wa chama, okay. Wanasema kwamba Mungu akisema atakupa zaidi ulichopoteza, ndio hivi sasa mimi nimeamini. Wanasema kwamba tunasubiri baby shower tu, tunasubiri baby shower sisi tu enjoy. Wanasema kwamba hebu rekebisheni caption jamani, watu waelewe wote, na maex waelewe, maana ulichokiandika sisi kama vile hatukielewi fulani hivi. Wanasema kwamba this is a where some, nimeelewa sana, nimependa mapenzi kweli ya kweli yapo, mapenzi kweli ya kweli yapo. Yapo bado bana, watu wanapendana kuanzia utotoni. Kuna watu ambao wana historia ya kupendana wakiwa bado wanacheza wote. Umeona mwanamke ambaye umecheza naye toka utotoni, ukaanza shule, ukaenda wapi wapi, ukafika mpaka ukafika utu uzima, ukaja kama yule mwanamke ambaye unacheza naye utotoni. Mfano mkubwa duniani ambao anajulikana ni mchezaji wa PSG Lionel Messi na pamoja na mwanadada Antonella. Ni mwanamke ambaye Wamecheza naye, walikuwa ni majirani, wanacheza vitu kama vile ni nini nini, walikuwa wanapendana toka utotoni mpaka sasa hivi ni mke na mme na watoto watatu, maisha mazuri, wanapendana sana kama walivyokuwa wanapendana utotoni. Kwa hiyo inawezekana kabisa mkapendana from zero mpaka mkafikia wakubwa. Kwa hiyo mwanamke wa Messi anamfahamu Messi bado akiwa bado mtoto mdogo, ameanza haso, mara kaugua, mara nini, kapelekwa hospitali. Binti akawa anamuomba anaenda kamuone Spain, akawa anaenda kule kumuona rafiki yake, anaomba wazazi wake wanaenda kumuona Spain, anarudi tena nyumbani kwa Argentina, anatulia hivyo. Mwisho wa siku amekuwa mpaka mtu mkubwa, anakuja kusema kwamba huyu anafaa kuwa mke wangu. Wakapendana mpaka sasa hivi ni moja ya ndoa ambazo wanapendana sana, ambazo za kuigwa. Lionel Messi pamoja na mke wake Antonella. Mwesi kwamba hongera sana my G. Mwesi kwamba mambo vipi? Nimewaelewa sana hii kapo, nimeelewa sana mnaendana. Wasema wow, mashallah, mmependeza sana, safari iwe yenye furaha na yenye heri. Wanasema kwamba respect goddess. Wanasema huyu ni wewe kweli au ni mwingine? Mbona umebadilika sana? Wanasema penzi halina mbwembwe lakini ni la moto jamani. Wanasema kwamba heri, hongera sana kwenu. Wanasema finally umetoka kwa market. Wanasema kwamba congratulations to you. Sio kwamba lakini kumbuka sisi tunakutegemea kwenye muziki, usije ukajisahau ukapotea mazima. Ya mapenzi ni kitu ambacho pia kinapoteza sana mwelekeo wa watu. Mapenzi yanapoteza mwelekeo wa watu kwa sababu unaweza wewe unajiona tu uko sahihi, kumbe hauko sahihi. Uko busy na mwanaume wako afu ukashindwa kuimba, watu wamekujua kwenye muziki afu ukashindwa kuimba. Wanasema kwamba hongera sana my dear. Wanasema kwamba we congratulations to you my darling. Wanasema congratulations to you Rwanda juu. Congratulations mami. Wanasema kwamba hongera sana, be happy dear. Wanasema asante sana na una upendo wa kweli. Wanasema da, bora wewe kuliko Nenga au Millard Ayo. Wanasema kwamba mashallah. Wanasema kwamba wow, uko vizuri sana. Wow, like Kinyarwanda fulani hivi, amevaa Kinyarwanda kacha. Nimeipenda sana. Wanyarwanda ndo tunavaa hivi. Na wenyewe wamevaa hivyo kama wenyewe Wanyarwanda mnavyovaa hivyo. Unasema kwamba wow, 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 hongera sana binti yangu, umekuwa sasa na mdumu katika pendo hivyo hivyo kama mlivyokutana na mlipofikia sasa hivi. Mungu awaweke na awazidi kuwalinda, mfike mbali, mpate watoto wenye akili kama nyie na upendo kama wote. Mungu awaweke sana. Unasema kwamba hivi mnawezaje jamani? Da, I'm happy for you jamani. Mimi nilishindwa kudumu kwenye mahusiano mpaka okay, nilishindwa kudumu kwenye mahusiano na mwanafunzi mwenzangu mpaka eti nioane naye. Nilishindwa kwa kweli. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako ni stop tena kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.